Tunashirikiana naye kwingi sana.
Uliwahi kushare na mimi ukasema kwamba uliwahi kumuokoa kwenye maji.
Hilo ndilo la kwanza zaidi.
Ilikuwaje?
Nikwambie rafiki yangu,
Mm.
hebu iache hii historia hii ni ambayo ninataka nikuelezee kama unavyoiona.
Mm.
Yapo ya kuweza kuyatoa hadharani kwa watu kwa mapema mapema, lakini sio kwa namna hiyo.
Mm.
Nielewe tu make hii ni fair decision ambayo mtu anaweza akaamua kutoa kidogo ambacho anacho moyoni, pengine mtu mwingine anaweza akaona kwa jinsi hiyo, lakini si unyambulishe kila kitu kwamba bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi kirahisi rahisi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Angalia, na maana ni vitu ambavyo vingine vinakuwa kama moyoni tu unatulia navyo mpaka utakapotaka kuvitoa wewe kwa jinsi hiyo, basi unafanya unavitoa.
Mhm. Vitu Braki anaumizwa, naona ni kiasi gani kabisa. Stori hii inamvaa, inampeleka mbali, inamfanya mpaka anakuwa anaingia kwenye uhusika kabisa. Nafikiri unaweza ukawa unajiuliza vitu vingi, lakini pia huyu ndio Black ambayo alikumbwa au amepitia matatizo mengi, amekutana na sakata la mke wake, rafiki ambaye alimwamini, rafiki ambaye alimfanya kuwa mtu wa karibu. Leo ametembea au ametoka kimapenzi na mke wake ambaye kwa namna moja ama nyingine waliweza kuacha shule, yani form 2 waliweza kuacha shule ili kwenda kuanzisha familia, lakini mwisho wa siku yakatokea kama haya ambayo yametokea, ambaye anakueleza Black kwamba hataki kuendelea sana kuongea. Basi wakati mwingine lazima tuheshimu mawazo, na najua inauma, na mimi sasa nahisi ataenda kutueleza sasa ni kwa nini tukio lile na yeye kutokuwa na kuto kuweza kufanya mapenzi na msichana inahusiana vipi. Black,
Ndio.
inakuathiri vipi sasa hiyo issue, inakuathiri vipi wewe kufanya mapenzi au kwa nini imekuchukua muda mwingi sana, miaka 5 na miezi kama 6? Kuna kipi ambacho kinakujia au ni kwa nini unakuwa unashindwa kuweza kufanya hichi kitu?
Kitu hicho huwa nikiamua kukifanya kuna namna fulani huwa inajirudia ile bado unakuwa yaani kama narudia tena kuugua.
Mm.
Kwa hiyo walipodai wao kwamba watakapoona nimekaa sawa na kuona sasa muda wa sijui ni muda gani, japokuwa mzee alisema kwamba nitakapokuwa amejipanga mwenyewe atanitafutia.
Mm. Mm. Wewe unatamani kuwa na mahusiano?
Hapana,
Wewe utamani feeling kabisa
naweza nikasema tu, lakini ili mradi tu nijionee ujasiri fulani kwa mtu kwa muda, lakini sio kwamba nitafika huko.
Mm. Ulishawahi katika hii miaka 5 ulishawahi kumpenda mtu au ulishawahi kupendwa na mtu?
Hamna. Hiyo achana nayo.
Haujawahi? Sasa nilikuwa nataka kujua ni kwamba ni umeshawahi kukutana na changamoto kama hizi au imeshawahi kutokea? Kwa sababu wewe ni binadamu, huwezi kuniambia kwamba eti miaka 5 hujawa na mahusiano au hujampata mtu au mtu hujawahi kuwa na relate, yani hujawahi kukutana na changamoto kama hizo za wewe kupenda au kama sio kupendwa au mtu kukupenda wewe au kitu chochote kinachohusiana na
Inatokea unapenda mtu tu kuwa naye karibu.
na changamoto zinakuwa zinakujaje sasa?
Changamoto hazipo.
Yaani unaposema inatokea kuwa na mtu pamoja, yani ushawahi kukutokea sasa wewe kama wewe ukawa na relation au ukatamani da, kwa nini sasa wenzangu wanakuwa na mahusiano, namuona huyu yuko na mpenzi wake, yule yuko na mpenzi wake. Wewe kwako katika miaka 5
Naichukulia kawaida maana nishazoea sasa.
ushazoea na haijawahi kukutokea?
Inatokea.